Karibuni sana.
Bwana Hussein Masanza, mambo vipi bwana?
Mambo safi, ni aje?
Shwari, kwema.
Ah, kwema.
Bwana, tupe ripoti kuhusiana na maandalizi haya kuelekea mchezo wenu dhidi ya Yanga. Tumeona timu nzima iko hapa, lakini kuna baadhi ya wachezaji ambao tumeona wamejitenga na timu. Tupe ripoti kamili kuhusiana na kikosi chako.
Ya kwanza nimefurahi mmeitikia wito wa kuja hapa mazoezini kushuhudia maandalizi ambayo yanaendelea hapa, mechi kubwa hii. Kwa hiyo mambo yanaendelea kama mnavyoyaona uwanjani hapo. Wapo baadhi ya wachezaji wameonekana kama wamejitenga kama wanasema, lakini zote ni mbinu za mchezo. Zote ni mbinu za mchezo, huwezi kujua nani anaangalia, huwezi kujua nani anakuja kuiba mbinu. Mechi hizi unazicheza kwa namna nyingi. Kwa hiyo wachezaji wetu hawa ambao wako uwanjani, lakini pia wale ambao hawako pembeni wako fiti, na ni sehemu pia ya maandalizi, kwa sababu bado tupo katika hatua ya mwisho ya kujiandaa. Leo tunafanya mazoezi, lakini kesho pia tutafanya mazoezi ya mwisho katika uwanja wetu wa mazoezi. Tuna uzuri Mwanza hapa kuna viwanja vingi sana ambavyo tunavitumiaga kwa ajili ya mazoezi. So kesho tutafanya tena mazoezi, lakini haya sasa itakuwa ndio mbinu zile za mwisho mwisho, kwamba hata kama kuna mamluki alitumwa kuja kuiba mbinu, maanake kesho tunaenda kujificha sehemu ambako hakuna mtu yeyote. Hata tukiona paka kapita tunasema huyu paka inawezekana kavalishwa kikamera. Tutadili naye, tutamuondoa katika eneo hilo, kwa sababu tunataka pale walimu sasa waweke mbinu za kutafuta matokeo. Hii ni mbinu ya kuweka fitness na maandalizi ya kawaida, lakini kesho ni mazoezi ya mbinu zile za ndani kabisa. Nani atapiga penalty ikitokea, nani atapiga zile set pieces, naelewa ikitokea hivi tunafanya nini. Kwa hayo ni mambo ya kimbinu yatafanyika kesho, lakini kubwa yote ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa kwa maandalizi ambayo yamefanyika. Wachezaji wapo katika hali nzuri kwa maana ya kiafya, wachezaji wote wako fiti. Lakini pia hakuna mwenye dharura ya kusema kwamba anaumwa, anaugua na vitu kama hivyo. Jambo ambalo tunaomba Mwenyezi Mungu liende hivyo hivyo mpaka siku ya Jumapili tuweze kucheza mechi katika hali ya usalama, wachezaji wote wakiwa wako fiti. Lakini hata hivyo, taarifa ya majeruhi kwa upande wa timu, bado mchezaji wetu Kevin Kijiri anaendelea na matibabu. Alipata majeraha muda mrefu kidogo, lakini amezidi kuimarika, afya yake imezidi kuimarika na anaendelea na mazoezi mepesi mepesi ambayo amepangiwa na mwalimu. Lakini pia kwa maana hiyo maana tunaenda kumkosa kwenye mchezo moja kwa moja. Halikadhalika mchezaji wetu nyota Thomas Ulimwengu, huyu alipata kadi nyekundu katika mchezo wetu uliopita, naye anaenda kuukosa mchezo huu. Lakini tunao dharura pia baadhi ya wachezaji. Sasa hizi zingine sizisemi, sije naanza kuwapangia watu kikosi. Mati mwenyewe sasa hivi ana wachezaji wachache. Lakini yote kwa yote waliopo ambao wapo tayari kwa mchezo wanatosha kabisa kwenda kuitekeleza ile plani ya mwalimu, na morali yao iko juu kweli kweli. Kwa nazungumza, bahati nzuri mimi nimefika mazoezini, lakini pia nimefika kambini jaribu kuzungumza na wachezaji. Unaona kabisa kwa mchezaji mmoja mmoja, kila mchezaji anataka kushine kwenye mechi hii. Kila mchezaji anataka, kama kuna makosa alifanya katika mechi zilizopita, hii ni mechi ambayo kila mchezaji anataka kujisahihisha makosa hayo. Na hii mechi wachezaji wengi wanajua fikra za Watanzania wengi, wanajua fikra za mashabiki wengi, kwa sababu wakiona Yanga, wakiangalia na Singida wanasema ah, hiyo mechi bwana Singida hawezi kuifunga Yanga. Sasa huu ni mpira na hawa ni wachezaji, na wao wanayaona maneno kama hayo, na wao pia wanataka kutengeneza profile zao. Hawawezi kukubali kwenye mechi kubwa kama hii iwe rahisi rahisi hivyo. Ni lazima na wao watengeneze profile zao. Kumbuka tunaelekea mwisho wa msimu. Mwisho wa msimu ni mwisho wa kipindi ambacho wachezaji wanataka kutengeneza thamani zao, aidha kurenew mikataba, waaminiwe zaidi, wapewe mishahara mizuri zaidi na maslahi yaboreshwe, au wapate sehemu nyingine malisho bora zaidi. Kwa mechi kama hizi ndo zinawauza. Kwa mechi ya kesho pia ni mechi ya kujiuza kwa wachezaji wetu, kujiuza kwanza wapate imani na timu, lakini pia kujiuza katika kutafuta malisho mapya na vitu kama hivyo. So mashabiki wategemea haitakuwa mechi nyepesi, haitakuwa mechi nyepesi, na kila mchezaji anaitaka mechi hii. So itakuwa ni mechi nzuri sana sana, tunawakaribisha sana katika uwanja wa CCM Kirumba siku ya Jumapili saa 10 jioni.
Sawa, pamoja na wachezaji ambao umewataja, lakini pia tumeona nyota Yahya Mbegu naye yupo nje, lakini hatujamuona Captain Beno Kakolanya kwa upande wa taarifa zao, au ndo wale ambao umesema hauzitaji taarifa zao?
Kaka, mbinu za mchezo hizo. Hawa wachezaji wote wapo kwenye fitness level ya hali ya juu. Hawa wachezaji wote wamecheza mechi zilizopita na hawana dharura ya kuwaondoa kikosini. Lakini ukiona hawapo hapa, maana yake ni mipango ambayo inaendelea ya chini chini. Lakini kwa Yahaya Mbegu of course, pamoja na kwamba ni mbinu, lakini pia muona akifanyiwa massage kidogo kuimarisha. Miongoni mwa mabeki hodari kweli kweli kwenye timu yetu sasa hivi ni Yahaya Mbegu.
na kiwango chake kimezidi kuimarika kila siku. Kwa lazima ahakikishiwe kwamba yuko fit kila eneo. Haya yote ni mipango ya mwalimu kumweka hivi kwa sababu ameshafanya mazoezi ya kimbinu, ameshafanya personal training na ameshafanya zile za timu, lakini bado anaendelea kufanya hata kwenye mazoezi kesho ataendelea kuwepo kwa sababu ni miongoni mwa wachezaji muhimu kwenye mchezo huu. So kuto kuwepo hapa maana yake ni sehemu pia ya maandalizi ya mchezo, na ndio maana amepewa wataalamu wa kumwangalia na kumweka sawa. Lengo ni kuhakikisha kwamba anatupa 100% katika mchezo wa Jumapili endapo mwalimu atamweka kwenye mipango. Kwa hiyo Beno Kakolanya halikadhalika nahodha wa kikosi chetu naye yupo, lakini kwenye mazoezi hapa hajaonekana. Kwa hiyo tutatarajia kwa sababu kocha atapanga kama atamwanzisha yeye, atamwanzisha mwingine. Uzuri magolikipa wote wako fiti na hakuna mwenye injury, hakuna mwenye kadi, wote hao wako tayari kwa ajili ya kwenda kutupambania. Lakini kubwa hatuwezi kusema kikosi gani kinaenda kucheza. Tukianza kutoa taarifa ya mchezaji mmoja mmoja mpaka wote, tutakuwa tunatoa mbinu za mchezo. So watu wasubiri kuona kila mchezaji atakayepangwa kwenye mechi hii ni mchezaji anaenda kuipambania nembo ya Singida, ni mchezaji ambaye anaenda kuipambania ajenda ya pili katika ajenda zetu 10, ni mchezaji ambaye anaenda kutengeneza heshima ya timu lakini na heshima yake binafsi.
Sawa. Bwana Masanza, jana tuliona kuna taarifa zilikuwa zinasambaa mitandaoni kuhusiana na kocha wenu Julio. Watu wakawa wanasema kwamba Julio ameondoka Singida, ameiacha timu, mara taarifa zimekaa hivi. Hebu waambie sasa taarifa za kocha Julio zikoje?
Kwanza focus yetu kubwa ni mechi ya Jumapili, na hii mechi watu wanavyosema au taarifa ambazo tunaziona zinazosambaa mitandaoni kuhusiana na kocha wetu Jamhuri Kihwelo Julio. Sasa ajenda hazipo bila Julio. Hizi ajenda ni za timu, lakini zilikabidhiwa nembo ya ajenda 10 za Julio. Kwa yeye anashiriki kwa namna moja ama nyingine kwenye kuandaa mipango, na niwaambie tu mipango yote ya mechi hii ameshiriki kikamilifu kuiandaa yeye. Mtakumbuka tuliweka kambi, lakini mtakumbuka pia hata hapa mwisho mwisho kwenye hizi mechi za mwisho ambazo tumecheza za kirafiki na hii mechi pia ambayo tumecheza ya kombe la FA ameshiriki kikamilifu. Hata haya mazoezi yanayofanyika hapa ni sehemu ya plani ambazo ameziandaa na amekabidhi kwa kocha msaidizi Ngawina Ngawina aendeleze pale ambapo walishapaanzisha. Lakini pia niwaambie watu, niwakumbushe, kwenye mpira wa miguu hasa kwenye timu za kisasa zinazoendesha kisasa, kocha huwa ni mtu wa mipango tu ya kimbinu, lakini pia falsafa ya timu ichezeje. Hiyo ndo kazi yake kubwa. Wanaandaa program na kocha msaidizi, lakini yeye focus yake ni mbinu na falsafa ya mchezo.
Kwenye mechi.
Hii mazoezi ya uwanjani, kimbia hapa, ruka hivi, fanya hivi, kazi kubwa hiyo inafanywa na makocha wasaidizi.
Yes.
Ikitokea hata kocha anakuwa na dharura, inakuwa rahisi kwa sababu msaidizi ndo engine ya kila kitu. Yaani msaidizi kwenye hizi timu ndo engine ya coaching staff. Kwa hiyo kuto kuwepo kwa yeye, hatupo naye hapa kimwili kwa sababu yuko Dar es Salaam, alienda kula sikukuu na tunatarajia atakuja mapema kabla ya mechi, lakini ikitokea hata asipokuwepo siku ya mechi, tayari baraka zake zote zipo kwa benchi la ufundi, tayari maelekezo yake yanafanyiwa kazi, tayari Ngawina Ngawina ambaye ndio engine anayemsaidia kutekeleza azma yake na maono yake katika ajenda 10 yuko na wachezaji hapa full time. Tungekuwa na wasiwasi kama Ngawina asingekuwepo kwa sababu yeye ndo alikuwa mbeba maono wa hizi ajenda. Sasa kama Ngawina na amepewa maelekezo na anafanyia kazi na mawasiliano yanaendelea, maanake hatuna shaka tuko naye na insha Allah panapo majaliwa kama atawahi kufika, manake ataungana na timu na uwepo wake utakuwa ni muhimu zaidi, kwa sababu ni mechi kubwa, ni mechi ambayo watu wanatamani kusiwe na vitu vingine. Hivi vitu vingine vidogo vidogo kwa sababu hajaonekana siku mbili vinaanza kutengeneza tension ambayo haipo. Lakini kubwa ni kwamba sisi focus yetu ni mechi. Hii mechi ni muhimu kweli kweli, ni SportPesa Derby, mechi kubwa kweli kweli. So focus lazima iwe kwenye maandalizi ya mchezo na kisha tunapata alama zote tatu.
Waite sasa wana Mwanza kwenye mchezo huu.
Yes, niwakaribishe mashabiki wa soka. Unajua Mwanza hapa bwana, wanatakiwa wathibitishe kwa sababu kuna watu wanaishi kinyonge sana hapa Mwanza. Wanaishi kinyonge kwa kuamini kwamba bwana Mwanza ndio imejaa mashabiki wa Yanga, sijui matawi ya Yanga yako mengi. Sasa mimi nafahamu, mimi nimekaa Mwanza katika kipindi hiki nimeona wapo mashabiki hapa wa soka wanashabikia timu nyingine, wapo mashabiki mpaka wa timu za daraja la chini huko.
Ambazo sio
Wengi kweli kweli, kwa sababu watu wa Mwanza wanapenda mpira. Lakini wapo mashabiki wa soka wa Mwanza ambao wanaipenda Singida kweli kweli. Sasa siku ya kesho sio siku ya kujificha ficha nyuma. Ni siku ya kesho tena.
kesho kutwa hiyo.
Siku ya Jumapili kwenye mchezo wetu dhidi ya Yanga, ajenda namba 2. Nataka wana Mwanza waje wathibitishe kwamba wao si mashabiki wa Yanga peke yake, kuna mashabiki wa Singida ambao wako hapa na ndio hao tunawaita, tunawakaribisha katika uwanja wa CCM Kirumba kwa viingilio nafuu, rafiki kabisa.
Rafiki kabisa.
Umeona majukwaa, umeona hata uwanja ulivyo Kwa maana yake matakiwa pajae jae hapa, viingilio shilingi 5000 5000.
Umependeza.
Mtu ukiwa na bukutano wako unatafuta engo yako unakaa vizuri kabisa, unashuhudia burudani.
Unaangalia burudani.
Lakini kwa upande wa majukwaa haya VIP ni shilingi 10,000 kwa VIP B, Lakini shilingi 20,000 kwa VIP A. Kwa kila mtu amehakikishiwa kwamba yeye atashuhudia mchezo huu kulingana na anavyotaka, anataka kukaa wapi.
Hapa katikati.
Kuna watu wana uwezo wa kulipa 20,000 lakini kwa hawapataki. Wanataka kakae kule wajiachie. Ruksa kabisa. Lakini kuna watu wanaweza kulipa shilingi 5,000, wanataka wakae kule wafurahie, safi kabisa. Kwa hiyo yote ambaye anataka kukaa iwe ni huko au kule, kiingilio ni shilingi 20,000 kwa VIP A, 15,000, 10,000 kwa VIP B na shilingi 5,000 kwa mzunguko.
VIPB. Bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Sasa.